Upendo wa Yesu wanizunguka
Hata nikiwa nakula
kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka
safarini,
kama upendo wa Yesu wanizunguka
nikiwa masomoni,
kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Kila tunapokwenda tumezungukwa na nguvu za Mungu, na kila tunalolifanya ambalo ni kwa ajili ya utukufu tumezungukwa na upendo wake.
Tujipange kulia na kushoto, Wapite katikati yetu.
Huku na huku na kule na hapo.
Wape makofi yao.
Amechagulia mitego ya mwovu.
Sisi sote ni kazi ya mikono yako,
Tumeumbwa na wewe
tumeumbwa
kwa mfano
kwa mfano wako.
Sisi sote
Sisi sote
ni kazi,
ni kazi ya mikono yako,
tumeumbwa na wewe
tumeumbwa
kwa mfano
kwa mfano wako.
Mungu usifiwe,
Usifiwe.
Mungu usifiwe,
Karibu tatu. Twende mbele.
Haleluya,
Usifiwe.
haleluya,
Usifiwe.
haleluya, Mungu wetu.
Mungu.
Yesu watupenda.
Twende Wajita.
Sina mawazo.
Jipigieni makofi mengi mengi tafadhali. Wasindikize wapeleke kwenye viti vyao. DJ Dani, wapeleke. Wasindikize kwenye viti vyao. Asante wapendwa waheshimiwa wazazi wa N familia Rubairo, wazazi wa Bhoke familia Tibore, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakati uliompendeza Mungu kuanza ni sasa. Mheshimiwa maharusi wako mlangoni tayari kuingia. Wana vikundi takriban vinne. Kwa grupu la kwanza wakati naingia, wapendwa, naomba tupige makofi wakati tumeka kwenye viti. Wakati likiingia grupu la pili pia tutapiga makofi wakati tumeka kwenye viti. Patro na matro tutapiga makofi wakati tumeka kwenye viti. Lakini wakati tunaingia Andrew pamoja na Bhoke, nitaomba sote tutainuka kwenye viti tuwakaribishe. Naomba nitambue uwepo kila mmoja. Baba zangu na mama zangu, watumishi wa Mungu mlioko hapa, viongozi mbalimbali ambao wakati mwingine sina kibali cha kuisimamisha kwenye kiti chako kwa sababu ya umri, madaraka ama cheo ulichonacho. Lakini kwa sababu ni usiku wa Andrew pamoja na Bhoke, nikisema tuinuke sina maana nyingine, ni kwa sababu yao. Kwa sasa group la kwanza liko mlangoni, naomba niwalete wakati wanakuja tuwapigie makofi tafadhali. Walete DJ Dani.
Ametenda kwa wakati, Baba ametenda kwa wakati, Baba ametenda kwa wakati, Baba amenikumbuka, ametenda kwa wakati, Baba ametenda kwa wakati, Baba ametenda kwa wakati, Baba amenikumbuka. Ametenda kwa wakati, Baba ametenda kwa wakati, Baba ametenda kwa wakati, Baba amenikumbuka. Ametenda kwa wakati, Baba ametenda kwa wakati, Baba ametenda kwa wakati, Baba oh yeah, yeah. Amenikumbuka. Baba ametenda, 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 Baba ametenda, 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 Baba ametenda, ametenda, ametenda.
Asante sana wapendwa waheshimiwa wazazi, maharusi watamani watangulia na grupu hili, watoto wadogo wa watu wapigie makofi mengi mengi na vigelegele vya ziada. Naomba sasa nilete grupu la pili, wakati wanakuja tuwashangilie pia. Twende DJ Dani, karibisha grupu la pili. Red Meats. Twende mbele. Yeah. Hey.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima.
Wapigie makofi. Yeah.
Jamani, yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu. Umenitoa gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini, kwako nikajificha. Sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyoni. Sifa nitakuimbia, ilikugharimu msalabani unifie. Hivyo inanibidi sifa nikuimbie. Wema wako niseme.
Na grupu la pili ambalo limepamba msafara wa maharusi, si wengine hawa ni madada waliopendeza kweli kweli. Tuwapigie makofi mengi mengi na vigelegele vya ziada. Naomba lete wasimamizi sasa, wakati unakuja piga makofi wakati umekaa kwenye kiti. Twende DJ Dan, leta wasimamizi. Leta wasimamizi. Bwana na bibi Ngusa.
If home is really where the heart is, then home must be a place we all can share.
Wow, wapigieni makofi mengi mengi, piga makofi mengi mengi namna ile.
Our differences, our hearts are much the same.
Yes.
And where love is, we come together there. Wherever there is laughter ringing, someone smiling, someone dreaming, we can live together there. Love will be our home. Wherever there are children singing, where a tender heart is beating, we can live together there. Love will be our home. With love, our hearts can be a family.
Asante sana wapendwa waheshimiwa wazazi pande zote mbili, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Andrew pamoja na Bhoke walipiga goti kwa Mungu siku na mchana wapate usimamizi kwanza wanaomjua Mungu, lakini ambao wako ndani ya ndoa yao. Hao si wengine kwa pamoja ni bwana bibi Ngusa. Naomba tuwapigie makofi mengi mengi na vilivyo ziada. Waheshimiwa wazazi na wageni waalikwa, ni waombe, ni wasii, naomba tuinuke kwenye viti ili tuwakaribishe sasa wapendwa waheshimiwa maharusi ili waingie ndani ya ukumbi. Ni waombe wazazi, naomba tuinuke tafadhali. Asante heshima kwa zetu. Naomba tuinuke wageni waalikwa, watumishi wa Mungu tulioko hapa. Natambua uwepo wa wachungaji ambao wako hapa, wazee wa kanisa, wainjilisti ambao mko mahala hapa. Naomba tuinuke tafadhali ili sasa tuwakaribishe maharusi. Tafadhali kushangilia kuna wapasa unyofu wa moyo. Wakati unaingia tuwapigie makofi mengi mengi. Kama una amani kwenye moyo wako, piga makofi mengi mengi tafadhali. Hivi ndivyo itakavyokuwa wakati unaingia. Walete sasa tafadhali, karibisha Andrew pamoja na Bhoke. Hawa hapa.
It's always been a mystery to me how two hearts can come together and love can last forever.
Wakina mama nisikie vigelegele, piga kigelegele. Yes.
But now that I have found you, I believe that a miracle has come when God sends a perfect one. Now gone are all my questions about why. And I've never been so sure of anything in my life. Oh, I wonder what God was thinking when he created you. I wonder if he knew everything I would need, because he made all my dreams come true. When God made you, he must have been thinking about me.
I promise that wherever you may go, wherever life may lead you, with all my heart I'll be there too.
Asante wapendwa waheshimiwa wazazi pande zote mbili, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wale waingia wasio wengine ni wapendwa waheshimiwa maharusi wetu. Kulia kwa bibi harusi amesema brother safi wa Kijita aliyejipanga vizuri, lakini ni mcha Mungu, si mwingine anaitwa Andrew Rubairo. Naomba tumpigie makofi mengi mengi tafadhali. Kushoto kwake ni mke wake mpendwa binti safi wa Kikuria ambaye amejipanga vizuri na mcha Mungu pia. Masaa machache aliyopita alikuwa akiitwa Bhoke Tibore, lakini sasa anaitwa Bhoke Andrew Rubairo. Tumpigie makofi mengi mengi tafadhali. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu naomba niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu naomba nimlete mbele yenu mtumishi wa Mungu aje atufungulie kwa huduma na maombi. Wakati anakuja tumpigie makofi. Naomba nimlete Mchungaji Mande. Wakati anakuja tumpige makofi tafadhali. Pigie mchungaji makofi mengi mengi. Haleluya. Asante. Karibu sana mchungaji.
Tuombe. Baba mwema na Mungu wetu mtakatifu, asante kwa sababu ya uwema wako na ukuu wako na ulinzi wako. Mahali hapa tulipo si kwetu, lakini wewe uko pamoja nasi. Kila jambo tutakalolitenda tutende chini ya mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako. Lakini tunakuomba mibaraka yako pia iwe juu yetu na juu ya maharusi wetu. Kadri ulivyowabariki na kuwaunganisha, endelea kuwapa pendo la pekee katika ukumbi huu, na mwisho watakapotoka humu ndani, sifa na utukufu ziwe za kwako. Na kila mmoja aliyehudhuria hapa aone fahari kuwepo mahali hapa, kwa sababu Mungu pamoja nasi. Bariki sherehe hii na uisimamie mwenyewe ukipitia MC. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Pigie mchungaji makofi mengi mengi namna ile.
Amani ya milele, njoni twende kwake. Yesu ndiye njia, njia ya amani, amani ya milele, njoni twende kwake.
Watu wote duniani kwa siku hizi za mwisho wanajaribu njia zote za kuleta amani, wanatafuta kila pande.
Asante. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu naomba nimkaribishe mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambaye ndiye mmoja wangu jioni leo, si mwingine, naomba nimlete mzee Israel Kamzola. Wakati anakuja tumpige makofi tafadhali. Pigie mwenyekiti makofi mengi mengi. Haleluya. Wow. Asante. Karibu sana mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo, kwa heshima na tahadhima, nipende kuwakaribisha nyote katika ukumbi huu na katika sherehe yetu ambayo imefunguliwa tayari rasmi. Tuna furaha kubwa upande wetu wa Rubairo, lakini pia upande wa Tibore. Tuna furaha kwa sababu siku ya leo tulitamani sana na tulikuwa tunaingojelea na sasa imefika. Karibuni sana katika ukumbi huu. Nipende kutambua wakubwa walioko hapa kama viongozi wetu wa dini, Mchungaji Mande tayari, lakini pia waheshimiwa na wengine wote, protokali imezingatiwa. Wakwe zetu tunashukuru sana kwa kuja, maana msingekuwepo hii sherehe isingekuwepo. Lakini pia tunawashukuru wote waalikwa ambao mmeitikia wito na mmeweza kufika. Tutakachoweza kuwahakikishieni ni kwamba tutakula, tutakunywa, tutacheza, tutaimba, tutamshangilia Mungu na maharusi wetu tutawafurahia. Asanteni sana maharusi, na nyie pia kwa kutuleta hapa, na Mungu awabariki. Karibuni nyote na tuendelee kusherehekea. Asanteni.
Pigie mwenyekiti makofi mengi mengi namna ile. Haleluya.
Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu kwako Bwana.
Asante. Wapendwa waheshimiwa maharusi Andrew pamoja na Bhoke, wasimamizi Joshua pamoja na Susan, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa heshima kubwa na taadhima, kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti, ni usiku wa wapendwa hawa wa kula, kunywa na kucheza. Mheshimiwa maharusi walioko kulia ni wapendwa waheshimiwa wazazi na kushoto pia. Tunatamani tupate utambulisho mfupi ili tuweze kuwafahamu ndugu jamaa na marafiki. Kwanza kutambulisha itakuwa Andrew, ukitambulisha familia ya Rubairo. Kina Rubairo, pigieni Rubairo makofi mengi mengi na vigelegele vya ziada. Karibu sana saa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. MC, nakushukuru kwa nafasi nzuri ambayo umenipatia kwa ajili ya kufanya utambulisho. Nianze kwa kumtambulisha mke wangu mpendwa Bhoke. MC umeshambatiza jina tayari. Anaitwa Bhoke Andrew Rubairo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatambulisha wasimamizi wetu Mr. Ngusa pamoja na mke wake. Bwana awabariki sana. Baada ya hapo nichukue nafasi hii kumtambulisha kwenu ambaye alisimama kwa niaba ya mzee Rubairo kusimamia jambo hili, si mwingine ni Mr. Israel Kamzora pamoja na mama. Naomba muweze kusimama. Baada ya hapo nipende kutambua uwepo wa ndugu zangu wale watu tunaozaliwa tumbo moja. Hawa Bhoke, naomba uangalie vizuri. Naomba wote wasimame. Nitawatambulisha kulingana na ukubwa wao. Tunaye dada yetu Judith Rubairo ametoka Musoma. Tunaye dada Rosie Rubairo, yeye ametoka Kahama. Tunaye kaka yetu ambaye ndiye ninayemfuata Kerenge Rubairo, yeye ametoka Bunda. Ninaye mdogo wangu Dora, yeye ametoka Uingereza kuja katika shughuli hii. Ninaye huyu ni mdogo wangu lakini pia ni rafiki yangu. Ningependa kumtambulisha pamoja na mme wake Kanali Majura, mahali ulipo Kanali Majura, najua yule ni mtu wa shughuli, basi tutampa nafasi wakati mwingine. Yeye anaitwa Rebecca Rubairo, ndiye kitinda mimba wetu. Baada ya hapo, kaeni. Nipende kutambua uwepo wa wajomba zangu ambao wanatoka tumbo moja na mama yangu. Yupo mzee Elon Kelenge, Zabron Kerenge, lakini pia yupo shemeji yangu mke wa kaka yangu mkubwa Msese Rubairo. Kwenye meza kule nyuma wapo binamu zangu ambao ni watoto wa shangazi yangu tumbo moja na baba yangu. Nitambue uwepo wa Ana Kagwa, simama pamoja na mume wako. Yeye ni Ana Kamzora lakini mume wake anaitwa Kagwa. Lakini pia nitambue uwepo wa shemeji yangu Kazenga pamoja na mke wake Esther Kamzora Kazenga. Nipende kutambua uwepo wa watoto wetu ambao ni watoto wa dada zetu. Yupo mtoto wa dada yetu mkubwa ambaye ndiye mjukuu wa kwanza Rubairo. Lakini wapo watoto wengine, Josia Majura pamoja na Sam na dada yetu, naomba pia asimame. Asante. Lakini pia nitambue uwepo wa mpwa. Huyu ni mpwa wetu Mugisha Bisanda. Asante sana. Katika meza ile pale nipende kutambua uwepo wa wapwa zetu. Yupo Eileen, naomba usimame. Lakini yupo Sara Kamzora, yupo Sara Bisanda ambaye ni matron. Leo ni matron lakini ni mpwa wetu pia. Yupo Fanuel Majura. Nipende kutambua uwepo wa wafanyakazi wenzangu ambao tunafanya nao kazi. Naomba waweze kusimama. Asante Lakini pia nipende kutambua uwepo wa washiriki na viongozi kutoka kanisa la Mwenge. Kwa heshima kubwa mmetuheshimisha kuja kuwa nasi, naomba pia muweze kusimama. Mwisho kabisa, kuna meza iko pale nyuma. Namuona PDG. Yupo PDG, naomba usimame bwana. Wewe ni mtu mkubwa. Huyo ni Anthony Kelenge na familia yote ya Kelenge, naomba walioko hapa waweze kusimama wote. Familia ya Kelenge, ukiwa unatoka familia ya Kelenge naomba uweze kusimama. Wapo dada zangu pale. Dada zangu wako pale. Nimetambua uwepo wenu. Lakini pia kama kuna mtu anatoka familia ya Rubairo pia naomba aweze kusimama, ambaye sijamtaja jina lakini naomba aweze kusimama. Asante sana. Na mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, nipende kumtambua binti yetu Agnes. Labda njoo kidogo mbele. Nimemuita mbele kwa sababu yeye ndiye binti yetu, na alikuwa kila mara ananiambia baba oa, baba oa. Sasa siku imefika, nimeoa, na mama yako huyo hapa. Asante. Basi nawashukuru na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki.
Asante wapendwa waheshimiwa wazazi pande zote mbili, mmesikia bwana harusi akitambulisha vizuri kabisa na kwa utuo. Mpigieni makofi mengi mengi na vilivyo ziada. Nigeuke kwako Madam Bhoke tupate utambulisho mfupi tuifahamu familia nzuri kubwa ya Tibore. Kina Tibore, pigieni binti yenu makofi mengi mengi tafadhali. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Okay, nianze kwa kumtambulisha mume wangu mpenzi. Anaitwa Andrew Ruben Rubairo. Ya, lakini bila kuwasahau ma best man wetu ambao wameshatambulishwa, tunatambua uwepo wenu, karibu sana. Ya, baada ya hapo na wazazi wangu wapendwa wasimame wasalimie. Okay. Nina baba yangu mdogo Mzee Amos, naomba usimame pamoja na nipende kutambua uwepo wa babangu mdogo mwingine, baba mdogo Maridadi. Asante. Nipende kutambua uwepo wa mjomba wangu akiwa na mke wake, asimame asalimie. Okay, nimkaribishe shangazi yangu asalimie pia. Natambua uwepo wa familia ya baba mdogo Limo, karibuni msalimie. Baba mdogo Matinde, wote naombeni msimame, baba zangu wadogo wote ambao wameambatana pamoja na familia kwa Gisunte, msimame msalimie. Okay, asante. Nipende kuwatambulisha, kuna baba zangu wametoka Tarime, wamekuja pia kuambatana pamoja nami, niwakaribishe pia wasalimie watu. Okay, nimtambulishe pia mamangu mdogo ambaye ni tumbo moja na mamangu, ametoka Musoma pia kuja kujumuika pamoja nami. Aya, tuko watano kwetu, na nipende kuwatambulisha kwa namna ya pekee kabisa wadogo zangu wasalimie.
Hapo wako wanne, mmoja yupo Mwanza, lakini wote ni wamoja. Baada ya wadogo zangu, kuna wadogo zangu wengine ambao ni wa baba zangu wadogo, baba zangu wakubwa, wasimama wasalimie. Watoto wa baba zangu wadogo, mama zangu wadogo, wadogo zangu wote ambao wamekuja kujumuika pamoja nasi jioni hii ya leo. Asanteni. Nipende kutambua uwepo wa marafiki zangu ambao wamekuja kutoka mahali na mahali kwa ajili ya kuja kujumuika pamoja na mimi. Marafiki zangu, asante. Na nipende kutambulisha kikundi ambacho ninatumika nacho, Akesha, kama wapo wasimame. Wow. Okay, asante. Na wote ambao wamekuja kujumuika pamoja nami mnaweza mkasimama, kaka zangu, binamu zangu, wakina binamu Tigiri na wengine ambao sijawataja, wote natambua uwepo wenu, mnaweza mkasimama mkawasalimia pia. Okay. Kuna ndugu zangu wametoka Dodoma, wasimame wasalimie pia. Asante. Lakini kwa namna ya pekee kabisa nipende kumtambulisha rafiki yangu ambaye amekuja pamoja nami kutoka Nairobi, akaribie, nimpatie zawadi, nimkabidhi kijiti. Karibu. Okay, ni rafiki yangu anaitwa Ivy, ametoka Nairobi, amekuja kujumuika pamoja nami na natambua uwepo wake katika jioni hii ya leo. Lakini pia nitamkabidhi ua hili nikimaanisha kwamba namkabidhi kijiti kipindi kijacho kiwe kipindi chake.
Baba Olodumare, my one and only, the giver of life, iko tunanapa.
Asante ndugu MC, kwa leo ni hao. Nashukuru na hata ambao sijawataja lakini wamekuja kwa ajili yetu, tunatambua uwepo wenu. Asante.
Asante sana. Asimame hapo, chukua upako. Simama hapo. Safi kabisa. Mungu anamuuliza Ezekiel, Ezekiel unaona nini? Yaani asante. Anasema naona mifupa mikavu. Anamuuliza je, mifupa inaweza kuona uhai? Anasema Bwana wewe wajua. Tunajua Bwana atatenda kwa wakati wake. Mpigeni makofi mengi mengi tafadhali. Sindikize wakati anakwenda namna ile, peleke madam. Yes. Aha. Wow.
Baba Olodumare, my one and only.
Asante. Wapendwa waheshimiwa maharusi, mara baada ya utambulisho mfupi, wazazi wameandaa keki nzuri pamoja na kamati. Naomba kwa heshima kubwa niwasogeze ilipo meza ya keki, mkate keki ambayo imeandaliwa kwa ajili yenu. Karibuni sana and pamoja na mke wako Bhoke, msogee pale. Karibuni sana.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Asante, niombe Andrew chukua kisu tafadhali kilichopo hapo, alafu mkabidhi Bhoke akishike kwa mkono wa kulia. Mkabidhi Bhoke, Bhoke kamata kisu hicho. Alafu Andrew shika juu ya mkono wa mke wako kwa mkono wa kulia. Inua juu mkimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotendea. Kwa mara ya kwanza mnakata keki kama mke na mume, mkakate katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. 1, 2, 3, kata. Wapendwa, tuwapigie makofi mengi mengi na vigelegele vya ziada. Yes, kata na mara ya pili, kata na mara ya tatu. Wasindikize ndani, tengeneza vipande. Matron, tengeneza vipande vichache.
Umbali huu nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya.
Twende namna ile. Haya.
Hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Nimeona Pendelea. Aha, nimeona Declare rafiki mwaminifu.
Sogea hapa maharusi.
Oh, nimeona shujaa wa vita. Nimeona
Sogea hapa Mrs. Ngusa.
nimeona.
Asante. Andrew, naomba uchukue uwe wa kwanza kuchukua uma, choma kipande cha keki ambacho kinampendeza mke wako mpendwa Bhoke. Choma kipande hapo cha keki namna ile safi. Asante. Kisha mshike mkono msogeze alipo majina yenu hapa. Hapo. Safi. Geukie. Mshike bega, mlishe wazazi na wageni waliko, piga makofi mengi mengi na vigelegele vya ziada. Hey. Wow. Safi kabisa. Asante. Bhoke, chukua uma huo. Choma kipande hapa, nyinyi ni mwili mmoja, mgawanyike gawanyike tena. Choma hapo namna hiyo. Asante. Kisha sogea mbele hapo yalipo majina yenu, mgeukie mume wako, mlishe. Wazazi na wageni waliko, mpigieni Bhoke makofi mengi mengi na vigelegele vya ziada. Safi. Lisha, ha? Asante. Thank you. Wow. Safi. Pigieni makofi mengi mengi namna ile. Asante. Aha, weka uma hapa madam, safi. Aha. Kisha naomba mkabidhi bwana harusi keki hiyo. Andrew, chukua keki hiyo. Geuka alipongusa. Mlishe, mwambie brother asante kwa kunisimamia. Mungu nimtumikia na kubariki. Mpigieni makofi mengi mengi namna ile. Asante. Chukua uma hiyo bi harusi. Chukua uma hiyo. Aha, alafu choma kipande cha keki hapo ambacho tutamlisha matron wako. Matron, naomba nikupokee sahani hii wakati tunapata picha nzuri ya kumbukumbu safi. Wapendwa, pigieni bibi harusi makofi mengi mengi na vile vya ziada. Wow. Safi kabisa, asante sana. Thank you. Kisha niombe basement sasa wachukue keki moja katika keki zima zilizoko hapa. Aha, wakati mtoi. Asante. Ongoze kama unakwenda mbele hivi. Kutoka hapo tutakata kulia tuende ulipoheshimiwa wazazi wako, alafu yatakabidhi pale. Twende msindikize namna ile.
Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena.
Asante sana.
Wewe ndiwe
Wape wazazi wote mikono, usipeleke hadi jirani, usindikize wakati unatoa mikono namna ile.
na mwamba, tegemeo langu katika hali zote. Jaza moyo wangu, upendo nikupende, urafiki wa kweli nifundishe kupenda Bwana, maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuata.
Asante. Wapendwa wazazi, maharusi walisema watakapokuja kwenye meza hii wakati wanaleta keki wanatamani kusikia neno la baraka kutoka kwenu. Kwa sababu ya muda naomba niwainue, mseme neno, mwabariki, wako tayari kupokea neno. Karibuni sana. Karibuni sana wazazi. Naomba muinuke hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Itifaki imezingatiwa. Naomba nizungumze maneno kwa mdogo wangu. Leo nimevaa kofia mbili. Kofia ya kwanza, mimi nimekuja kama kaka yake mkubwa. Lakini kofia ya pili, leo ninasimama kama baba. Kwa hiyo ninachokwenda kukisema kwa Andrew, historia, hawa ni wajomba zetu, ni watoto wa mzee Andrew Kerenge, na mimi mwenyewe ndiye Kerenge, baba yake na Andrew.
Kwa hiyo ninachokisema leo naomba ukipokee kama kilivyo. Ndugu zangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wengi wetu wamekuwa na dhana potofu juu ya ndoa. Wanaamini kabisa ya kwamba hakuna formula ya ndoa. Lakini kimsingi nataka nikwambie leo, Andrew, sikiliza. Ulipokuwa shuleni uliamini mambo ya kina Isaac Newton, kina Pythagoras na wengine. Lakini leo nataka nikupe kanuni ya ndoa, japo wengi wanasema ndoa haina kanuni. Kanuni ya ndoa ambayo mwasisi wake ni Mungu wala si mwanasayansi, ina mambo mangapi tu? Mawili. Andrew, mpende Bhoke. Bhoke mtii Andrew, biashara inaisha. Na kwa kusema haya, sijui MC unaniruhusu au utaniruhusu baadaye niendelee. Sisi tuliposikia mchakato huu umeanzishwa, nipende kurudia kuwashukuru binamu yangu Isra pamoja na wajomba zangu ambao kuna koo mbili hapa. Tuna ukoo wa Rubairo, tuna ukoo wa Kerenge, wanatengeneza seti moja yenye muunganiko huu mnaouona. Hawa watu wamefanya kazi kubwa. Sisi tuko mbali, lakini mchakato huu umeenda vizuri sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hiyo nipende tu kutamka kile ambacho familia imeona juu ya mdogo wetu Andrew na kijana wangu leo. Sisi kama familia ya mzee Josia Daudi Kwebeta Rubairo tunamzawadia kijana wetu Andrew viwanja viwili size ya medium density, vinapatikana mji wa Bunda mjini, na ili Bhoke asiwe na mashaka kwamba hivi ni kweli, ninakabidhi pesa taslimu kwa ajili ya nauli ya kuwatoa Dar es Salaam kwenda Bunda na kurudi Dar es Salaam, shilingi 500,000. Baada ya kusema hayo, MC ni kushukuru sana. Asante sana na Mungu akubariki.
Neema tufanyayo tumebadilika.
Wapi makofi?
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba.
Piga makofi tafadhali.
Jana nililia mwenzio, amenitengeneza huyu baba. Jana niliteswa sana, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha amenitengeneza huyu baba. Jana nilifukuzwa, amenitengeneza huyu baba. Jana nilikimbiwa amenitengeneza huyu baba. Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba. Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba.
Wazazi tuinuke juu tafadhali. Tuinuke juu namna ile. Asante sana wazazi, naomba mpokee. Naomba mpokee. Piga makofi mengi mengi tafadhali. Kisha mara baada ya hapo wape mikono. Asante sana DJ Dan, wakati tunawapa mikono, naomba sasa niwape nafasi ya wao kutoa neno la baraka kwao. Karibuni sana.
Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Nimejua
Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya familia ya Masunga Tibore niseme neno moja tu kwamba leo mimi nawatakia tu baraka. Mwenyezi Mungu awajalie maisha yenu yawe ya upendo na ushirikiano, muwe na umoja. Mwenyezi Mungu awajalie, awafungue viuno vyenu mpate watoto wa kiume na wa kike, na Bwana awabariki.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda.
Wapi makofi?
Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua.
Asante sana. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na kamati yako nzima, wanakamati wote, twende mbele tafadhali. Msindikizeni mwenyekiti, njoo mpokee keki nzuri ya kumbukumbu hiyo. Wakati huo rekebisha spika na kuweka zikae sawa. Twende mbele.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa,
Asante, asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba usogee mbele upokee keki kwa niaba ya kamati. Wakati mwenyekiti anapokea, mpigieni makofi mengi mengi tafadhali. Wakati huo DJ kutuwekea sawa vyombo vyako.
maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mara baada ya keki hiyo utambulisho wa kamati na zawadi pia. Karibu.
Asante MC. Kamati yetu nafikiri mjitambulishe kwanza kabla sijazungumza zawadi. Nitawapa mic. Mimi nilikuwa mwenyekiti na nitadumu kuwa mwenyekiti. Maana mpaka kamati hii muivunje.
Asante. Fred Kagwa from manager.
Betty Ogara Telekereja. Dora Rubairo, wedding planner.
Judith Rubairo, mjumbe.
Rosie Rubairo, mjumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rebeka Rubairo, mwazini.
Ana Kagwa, kamati ya chakula.
Anthony Kerenge, protocol.
Suleiman Mwariki, mambo fulani fulani hivi.
Elon Andrea Kerenge, makamu mwenyekiti.
Zabloni Andrea Kerenge, auditor.
Hawa ambao hawakutaja mambo fulani fulani ni kamati ya ulinzi. Sasa kamati hii, Andrew na mkeo, imekuzawadia shilingi milioni 1 ambayo tutakuwekea kwenye account. Na yule kaka.
Kaka yake Andrew ambaye ametoka kuzungumza na akatoa viwanja, yeye naye ameoa Ukuriani. Hilo hakulitaja. Naye mke wake ni Mkuria. Kwa hiyo Bhoke utakuwa na mtu wa kuongea naye Kikuria. Kamati, asanteni sana kwa ushirikiano wenu, na auditor atatuambia kama chakula ni kizuri au sio kizuri cha leo. Hapo ndipo mtakapokuwa mmefaulu. Asanteni sana.
Asante sana. Mmesikia zawadi ya kamati ni shilingi milioni 1. Kuna makofi ya laki, ya 200,000, ya 500,000, 600,000, 700,000 na makofi ya milioni. Piga makofi ya milioni tafadhali. Karibu sana. Asante sana. Asante sana. Dakika moja mbili hivi. Mheshimiwa Marusi, nitawapandisha hapo kwa dakika mbili tu, tatu, mpate picha zenu mkiwa mmekaa kwenye viti pamoja na usimamizi. Naomba mpande hapo, mpate picha zenu hapo kwa dakika chache, kwa dakika sawa, kila kitu kiwe vizuri hapa.
Na raha jinsi Yesu anavyonipenda, ilo ni vyote kwangu.
Asante. Besman, naomba upande juu. Panda juu hapo. Bwana Rusi, panda juu. Panda mwenyewe brother. Alafu kila mmoja atakamata. Aha. Aha. Asante. Matron, na usitapanda hapo. Safi. Naomba mkae hapo kwa dakika chache. Mkae hapo kwa dakika chache hivi wakati mnapata picha nzuri nzuri hapo.
Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Uamkapo mapema kila siku waenda kufanya kazi, baraka zake Bwana zinakufuata kwa namna ya ajabu. Mambo yako yanapoenda vizuri, hata ukafanikiwa, unajisifu hata unamsahau aliyekusaidia. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau.
Oye. Cha, jipigieni makofi. Wakuria, twende kazi. Wakuria.
Tabatebia.
Lakini oboimo bukima.
Tabaha tabaha.
Abantu bahane mangana. Abantu bahane mangana.
Wemukwebura.
Lakini oboimo bukima. Lakini oboimo bukima. Egasiko gambaga bande.
Namuyo.
Egasiko gambaga bande. Akaonubisire nyumba. Akaonubisire rungu.
Atagarisokia.
Egasiko gambaga bande.
Kana gaki.
Egasiko gambaga bande. Akaonubisire rungu.
Atagarisoki tuigwe.
Akaonubisire rungu.
Kana gosokare.
Agatemo kahonka bebe.
Tagatebigasire.
Agatemo kahonka bebe.
Takarikibisha muna.
Agatemo kahonka bebe. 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 Agatemo kahonka bebe.
Takarikibisha muna.
Oragamba bantu boraira. Oragamba bande boraira.
Atayarare.
Oragamba bantu boraira.
Kakikotero hemu.
Oragamba bande boraira.
Kana baki.
Oragamba bande boraira. Oragamba bantu boraira.
Tamosoka
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza. Yeah. Unaweza. Yeah. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Lesa wa neema. Yeah. Wa neema. Yeah.
Yesu, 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 oh, namuona Yesu, oh, namuona Baba, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Mungu, oh, namuona Mungu, namuona Baba, namuona Yesu, oh, naziona nguvu zake, oh, nauona mkono wa Baba, oh, nauona muujiza wake, namuona Baba, namuona Yesu.
Wema wa Mungu, wema umenizunguka, wema wako Mungu, wema wa Mungu, wema wako Baba umenizunguka, wema wako Mungu, wema wa Mungu, wema wako Baba umenizunguka, wema wa Mungu, wema umenizunguka, zunguka, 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 Wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 yeah. Wema wa Mungu umenizunguka. Zunguka, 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 yeah. Hallelujah. Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na moyo wamekalia moyo bonde nene nasema moyo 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 nene nasema moyo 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 nene nasema moyo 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 nene nasema moyo moyo gone moyo moyo gone moyo gone moyo gone nene nasema moyo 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 nene nasema moyo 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 gone nene moyo gone nene nasema moyo moyo gone nene nasema moyo gone moyo moyo gone nene nasema moyo gone.
Yeah.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Yerusalema ikhaya ikuti.
We, ondokeni hapa. Nyie vipi? Mtumishi wa Mungu, naomba sasa niwashushe hapa. Usipande tena hapo wakati wanashuka wakuti hapa. Safi kabisa. Asante sana. Naomba mshuke hapa marusi. Asante sana. Mheshimiwa Marusi, niliambiwa kuna watu ambao mjawatambulisha na mnatamani watambulishe, naomba mtumie nafasi hii, karibuni sana.
Asante. Kuna watu tuliwasahau. Kuna maafisa ambao wanafanya nao kazi pale kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge, wamejumuika pamoja nasi, wanaweza wakasimama wakasalimia watu. Karibuni maafisa tunaofanya nao kazi.
Lelo ezalaka systeme ya Kapungala.
Lakini pia kuna mama yangu mlezi, pia ni mama yake na rafiki yangu Mama Igogo, yuko pamoja nasi jioni hii ya leo. Natambua uwepo wako na karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninatambulisha nimemsahau mtu mmoja muhimu sana, David Matiko. Mahali ulipo naomba usimame. David Matiko. David Matiko yeye amewakilisha marafiki zangu wote kutoka Arusha na ni familia rafiki. Kwa hiyo nadhani atakuwa nje, lakini nashukuru kwa kuja kuungana nasi katika tukio hili. Asante.
Mheshimiwa Marusi, naomba kila mmoja achukue glasi yake. Patron na matron, wapeni marusi glasi zao zile. Maji, kinywaji, kila kitu, yes, namna hilo. Aha. Asante. Yes, kamata ya kwako, mpe bibi harusi ya kwake. Shika ya kwako, matron patron ya kwako. Asante. Wapendwa Yesu marusi, naomba mgeukane mtazamani nyinyi wawili. Inua glass, sisi ni watumishi wa Mungu, watufunguisha mpendo, natakia afya njema. Wageni waliko bila mabwana wanawapongeza, wanawatakia amani kwenye nyumba yenu. 1 2 3, cheers. Kunywa mwenyewe kwanza. Kunywa mwenyewe namna ile. Asante. Shikilia kwanza hapo. Brother, mshike mke wako bega. Peleka mkono kwenye bega lake. Mkono wa kushoto. Alafu mnyweshe kwenye pozi la picha. Pata picha nzuri ya kumbukumbu namna ile. Asante sana. Hali kadhalika bibi harusi, na wewe mshike mko mnyweshe. Asante sana. Mheshimiwa Susan, sogea hapo mbele. Sir Joshua hapa, naomba mgeukie marusi, mpeleke glasi zenu nne sehemu moja hapa hivi. Inua glasi zenu, glasi yako, tulia hapo. Wapendwa waheshimiwa wageni waalikwa, bila mabwana, hatuna champagne sisi, tuna glasi na vinywaji. Naomba tuinuke, tutakia afya njema. Naomba tuinuke tafadhali. Inuka mtumishi wa Mungu, kamata glasi yako. Naomba tuinuke tafadhali. Wazazi, naomba tuinuke pale. Naomba tuinuke. Yes. Kamata glasi, chupa ya bilauri, inua uso wa kifua chako, mgeukie aliyeko pembeni yako kwa afya zenu, afya za maharusi. 1, 2, 3, piga kelele, cheers. Safi. Maharusi wako hapa mbele kwa dakika zizidi 5, wanatamani uje ugonge nao hivi. DJ Dani, uongoze wazazi waje hapa. Simama hapo ushogusa.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Wazazi njoo mbele na glasi yako. Njoo na mbele hapa.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Maisha Israeli uliwavusha.
Twende.
Katoa utumwani.
Haya.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
Wapi?
unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona,
Tumeuona Bwana.
mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makubwa.
Yeye matendo yako Bwana ni makubwa.
Umetutoa mbali kweli,
Umetutoa mbali, umetushika mkono Bwana.
mahali uliona pekee.
Chini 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 chini.
Chini hata chini,
Tutaishi kwako. Tumeuona Bwana
mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, nguru na vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Hey! Jina lako litukuzwe, Baba yetu wa mbinguni. Jina lako litukuzwe. Hey! Twende. Hallelujah. Hey! Hey!
Hayi, ngicela nime ngeenyawo ke manje. Kuyonakala ke manje.
Umeme? Na maana ni umeme wao sasa. Sababu si hapo na mdogo wanatupaga kule.
One time. Jump it out again. One more time. 1, 2, 3. Make it loud. Hands up. 1, 2, 3. Hey, all right.
Hey! Kamati ya chakula jipange.
Uinuliwe, umetenda mema.
Asante sana wapendwa waheshimiwa maharusi, ni washukuru. Glasi zirudi mezani hapo. Wapendwa wazazi pande zote mbili, wageni waliko bila mabwana, mtumishi wa Mungu alipokuja kuombea hapa, mchungaji alibariki chakula hata vinywaji ambavyo tumevitumia, na sasa ni wakati mzuri wa kwenda kupata chakula. Waheshimiwa maharusi, mtakuwa wa kwanza kwenda hapo, tukifika tutakata hapo kulia, alafu tutapata utaratibu huko pale. Mara baada ya nyinyi wazazi watakaribisha wazazi wenzao kama tutajipanga. Wakati mnakwenda mtakwenda na vile vikundi ambavyo mliambatana navyo. Karibuni tafadhali, twende waongozi DJ Dai. Juu. Bridesmaids na wale watoto muungane na maharusi. Karibuni.
Familia bora iwe vipi? Je, ni nani aweza sema ya kwamba waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao? Waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao. Familia bora iwe vipi? Je, ni nani aweza sema ya kwamba waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao? Waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao. Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu ziweje ili tumpendeze? Tupendane, tuwe na amani tele, Mungu awe wa kwanza. Maisha hayana makasiriko na tuweze vumiliana. Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu ziweje ili tumpendeze? Tupendane, tuwe na amani tele, Mungu awe wa kwanza. Maisha hayana makasiriko na tuweze vumiliana. Vitu vyote ni sawa, ni sawa panapo upendo. Hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo. Vitu vyote ni sawa, ni sawa panapo upendo. Hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo. Vitu vyote ni sawa, ni sawa panapo upendo. Hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo. Pendo, pendo, upendo. Pendo, pendo, upendo. Pendo, pendo, upendo. Pendo, pendo, upendo. Tafuteni upendo kutoka kwake Mungu siku zote salama panapo upendo. Tafuteni upendo kutoka kwake Mungu siku zote salama panapo upendo, panapo upendo. Ni salama, amani na furaha nyumbani panapo upendo. Ni salama, amani na furaha nyumbani. Pendo, pendo, upendo. Pendo, pendo, upendo. Pendo, pendo, upendo. Pendo, pendo, upendo. Tafuteni upendo kutoka kwake Mungu siku zote salama panapo upendo. Tafuteni upendo kutoka kwake Mungu siku zote salama panapo upendo, panapo upendo.
Asante sana DJ Dan.
Ni salama.
Wapendwa wageni waalikwa, watumishi wa Mungu tulioko hapa, ni wakati mzuri wa kupata chakula sasa. Tuna matangazo takriban matatu. Tangazo la kwanza, naomba nikukumbushe wewe ambao umekuja na simu yako mkononi, unapoinuka kwenda kuchukua chakula usiache simu yako mezani. Tafadhali usiache simu yako mezani. Toa Toka na simu yako nenda kachukue chakula ili ukipigiwe rahisi kumjibu anayekutafuta kwa wakati huo. Utakuwa na nafasi ya kuandika vikundi vichache vya zawadi kwa wale wenye vikundi vya zawadi. Nitaomba wakati huo basi tunapata chakula. Isaac, kama upo hapo uje hapa mbele, utakuwa ukiandika vikundi vya zawadi. Kama you not Isaac, Eric, unaweza sogea hapa ili usaidie kuandika vikundi. Chukua kalamu hapo pamoja na karatasi, utakuwa ukiandika na kuratibu, watakwambia nyimbo pamoja na zawadi anapewa nani. Mheshimiwa Gani Waliko, mara baada ya hapa mtumishi wa Mungu atatufungia kwa maombi na tutakuwa tunaangalia namna gani ya kutoka katika viwanja hivi. Asante kwa kunisikiliza. Karibu kuendelea kupata chakula na burudani pia. Karibu sana.
Mara ninapopoteza tumaini.